Ni ipi bora kufanywa kuhusu swala ya Idi mbili? Je, ni kuswaliwa msikitini ama ni kuswaliwa uwanjani? Lakini la kushangaza ni kwamba ndugu zetu wanataka kulazimisha kwamba uwanja uwe ni sahara peke yake. Sisi tunasema uwanjani popote ambapo si ndani ya msikiti, ndiyo maudhui yetu, almusalla.
Musalla. Nini maana ya musalla? Kwanza, musalla ni ismul maf'ul. Musalla maudhiu salati au duai, ni mahala ambapo kwamba pakusudiwa kwa ajili ya swala, mahala ambapo kwamba pakusudiwa kwa ajili ya dua. Na huu mswala wa Mtumi na msikiti wa Mtumi ilikuwa ni hapa mpaka stadium.
Al-Musalla. Sheikh Badru, he said Al-Musalla اسم مفعول. هذا خطأ فاحش في الصرف. Al-Musalla ظرف ميمي مكاني. And read any kitab. He should not say that. That is wrong.
Na tafsiri iliyoelezwa kwamba musalla ni dharfu zaman almakani, ni mtu ajui kaida ya lugha. Katika lugha ukianza na fiili na faili unakuja kwenye masdar kwanza, ushafahamu, unakuja katika ismul fa'il na ismul maf'ul. Na hii ni salla yusalli, ile ye ile katika ismul maf'ul ndio hubadilishwa ikawa ni mim. Ikishakuwa ni ismul maf'uli ndipo inakwenda katika sasa almasdarul mimi, inapoenda katika dharful makani, inakwenda katika dharfu zamani. Lakini asli inaanza wapi? Inaanza katika ismul fa'il na ismul maf'ul. Ile ile ismul maf'uli ndipo inapofasiriwa katika dharfu zamani, dharful makani, almasdarul mimi. Jamanini, musalla watu kutufasiria ni uwanja ni makosa. Madamu hatuna mswala, tuswalini msikitini. Wa jazakumullahu khair.
Bora zaidi ya kuswaliwa salatul Eid, pahali palipo bora ni kuswaliwa ndani, ni kuswaliwa uwanjani. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyothubutu katika Sahihi al-Bukhari wa Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana yakhruju yawm al-fitr wal-adha ila al-musalla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi aliyoipokea Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka siku ya Idi ya Fitri na Idi ya Adha, akenda akaswali uwanjani.
Leo ule ule mswala wa Mtumi uko msikitini kwa Mtumi, ule ule mswala ambao kwamba alikuwa akiuswali Mtumi, sasa uko katika msikiti wa Mtumi. Ina maana ni kama pale nje, shafahamu. Lakini kwamba Mtume alikuwa akitoka hapa aenda katika uwanja. Uwanja tulikuwa na uwanja wa Badri, uwanja wa Uhudi, uwanja wa Khandaki. Lakini sasa ule mswala wa Mtume uko ndani ya msikiti wa Mtume. Ukiwa mswala Mtume sasa uko ndani ya msikiti, na kwamba mswala ule ulikuwa katika maeneo gani ya msikitini?
Al-Imamu An-Nawawi, mmoja vile vile wanavyoni wanaotegemewa katika madhhab ya Al-Imamu Shafi'i, katika kusherehesha hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha akaswali uwanjani. Kuisherehesha hadithi hii katika kitabu cha Muslim, anasema al-Imamu an-Nawawi, hadha dalilun liman qala biistihbabi al-khuruj li salati al-Eid ila al-musalla wa annahu afdalu min fi'liha fi al-masjidi wa ala hadha amila an-nasu fi mu'dham al-amsar. Asema hii hadithi ni dalili ya wale wanaosema ya kwamba ni sunna na inapendekezwa kutoka kwenda kusali Eid uwanjani, na kwamba ni bora kufanya hivyo kuliko kuswali ndani ya msikiti. Wa ala hadha, na kwa haya ya kuswali uwanjani, amila nnasu fi mu'dhami al-amsar, watu wengi walikuwa wakiendelea nayo miji tofauti tofauti.
Kutufasiria mswala ni uwanjani, ina maana kwamba kesho mtasema mswala ni holi.
Mswala ni mahala ambapo kwamba hukusudiwa kufanywa mahambo mazuri matukufu ya swala, mahala ambapo kwamba padua, lakini si mahala pa uwanja wa siasa mtuitie mswala, haingii.
Al-Imamu Shafi'i, gogo mwenyewe wa madhhab ya Al-Imamu Shafi'i, mwenyewe ndiye mwanzilishi wa haya madhhab, anasema ndani ya kitabu chake mwenyewe Al-Umm, Al-Mujalladu Al-Awwal, safha 270, safha 207, asema Al-Imamu Shafi'i, balaghana, yametufikia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie, kana yakhruju fil idaini ila almusalla bil Madina, alikuwa akitoka kwenda kuswali idi mbili akiwa Madina, alikuwa akitoka kwenda kuswali uwanjani. Wakadha man ba'dahu, na vile vile imetufikia kwamba waliokuja baada yake wakiwamo makhalifa wanne Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, wote hawa waliokuja baada yake walikuwa wanakwenda kuswalia uwanjani, illa min udhri matarin au nahwi, isipokuwa labda kukipatikana udhuru wa mvua au jambo lolote ambalo litawafanya wasiswali uwanjani. Wakadhalika ammatu ahli albuldani, vile vile imetufikia kwamba watu wote wa miji walikuwa wakiswali uwanjani, illa ahlu Makka, isipokuwa watu wa Makka peke yao.
Al-Imamu Shafi'i asema katika Al-Umm, falau umira baladun, lau mji utaamiriwa, bimaana utakuwa umejengwa majumba, fakana masjidu ahlihi yasauhum, na ikawa msikiti wa wenye mji kama yule yasau, wawakunjukia wao, wawatosheleza, fil a'yadi, katika idi, lam ara an yakhruju minhu, sioni wawache msikiti uende sehemu nyingine, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam asema khairul biqa'i almasajid, bora wa makawanja ni misikiti.